Kuna wengi wameondoka, kuna wengi wana mipango mbalimbali, kuna wengi wanayejua kuomba, kuna wengi wanaotenda matendo mema zaidi kuliko wewe, kuna wengi wanaomjua Mungu, walikuwa wanamjua Mungu lakini wamekwisha ondoka. Hasa wewe mwenye chingali hai, ingelibidi unajipiga ndani ya kifua chako wewe mwenyewe ukajitazama ndani mwako, unajiuliza, kwa nini Mungu ananipenda hivi? Mimi ni nani mwanadamu? Mimi takataka, mimi mtu asiyefaa, Mungu ananiacha hivi, ananipatia uhai huu. Kuna vilema, kuna wengine hawaone, kuna wengine hawasikie, kuna wengine hawana ufahamu kwa wakati hii, lakini uchingani unatembea, unafanya kazi zako, unafanya chochote chenye unataka, chenye unapanga kinatimilika. Ndugu yangu, ungeliwaza kwa wakati huu, kwa nini Mungu ananiacha mimi nifike tena kwa siku ya leo? Ungejipiga ndani ya kifua chako, najiuliza, nasema Mungu ananiacha kwa sababu anataka nitengeneze nichingali hai, anataka nijue njia zake, ni nini anayotaka juu ya maisha yangu. Ndio msikilizaji, kwa muda hii tunafikia ni muda ya kusikia Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo katika lugha ya Kiswahili ndani ya studio hii. Studio hii inayopatikana kwenye mji wa Yohana Maria Mzei, katika mji ya Kampala, kijiji Yohana Maria Mzei, inaonekana hapa kwenye TCC Rubaga Road. Ndio kwenye neno hili linatokea, ndio mahali tunaikaa tukizungumza kuneno la Mungu. Ndio kwa maana na sisi hatuwezi jivuna wala kujigamba, yaani sisi tunajua nasi hatujui, sababu nasi tunataka kujifunza nini Mungu anataka kati yetu ili tuweze kustahili mbele zake. Muda yangu itakapotimika ya kuondoka hapa mdunia, nijue wapi ninaenda na wapi ninaenda, ninaenda mahali gani? Sababu Mungu yeye ameweka mbele zetu maneno mawili, ametuwekea uzima na anatuwekea kifo. Mimi ndimi wa kuamua wapi ndaelekea wakati napotoka katika mwili hii, muda ikitimilika nikiondoka katika dunia hii. Sababu nipende nisipopenda, sababu maandiko nasema chochote kilichozaliwa na mwanamke kina muda kidogo hapa mdunia, kitaondoka, mwili itarudia kwenye imetoka, nafasi yake ni udongo, na roho atarudi mbinguni kwenye ametoka, atarudi kwa mwenyewe. Sasa nafsi yangu itaendea wapi? Ndio muda yenye Mungu ananiachia, ndio muda Mungu ananiachia mimi mwenyewe niamue, nichague mahali nitakapoweka nafsi yangu. Mimi mwenyewe ndimi wa kujitayarishia, sikuchunga ni nani ataweza kunitayarishia, baba wala mama wala ndugu wala kaka wala mke wangu wala mtu gani. Ni mimi mwenyewe wa kuchagua. Ndio kwa maana Mungu ananipatia neno hili nilichangie mimi mwenyewe, niamue mbele ya wakati. Basi kwa majina ninaitwa Sibomana Vincent. Ndani ya studio niko pamoja na dada na anaweza kuwasalimu. Baadaye tunaanza neno la Bwana, tunasikia Mungu alichotayarisha, alichoweka ndani yetu. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Nashukuru kwa jioni ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Mercy Namara. Wasikilizaji wote na wasalimia. Diana, Wa kutoka Nairobi, salamu ikufikie. Tunasema ni asante kwa baraka zake Mungu amekubariki ukiwa hai, ukiwa mzima. Mapitio yote umejipita, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo. Amekuwa yeye, ametusimamia. Mwaka huu mwanzo umeanza, umekufika wakati huu, unatembea nayo hii mwaka, nenda kushika ingine. Watoto tumepata, wamama wako kwa wako, wengine wamezaa, wengine mingi mingi, mchanganyo tu ya maisha. Lakini wewe mwenye umebaki ukiwa hai, lazima tuseme Mungu asanti juu yote ametuwezesha.
Asante sana.
Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Dada, unaweza tufungulia mkutano kwa sababu mkutano hii lazima tumkaribishe Roho wa Bwana aje katika mkutano hii tupate kula neno hili tukiongozwa na yeye, sababu ndio Mtakatifu ndio mwongozi wetu.
Ndiyo.
Karibu tupatie fungulie mkutano.
Asante. Ai Bwana Yesu mwenye aliyekufa na kufufuka, tunakushukuru jioni ya siku ya leo. Mungu kutupenda tena turudie hapa vile tunaenda tukarudi tukiwa wazima. Vile tunakuombanga kama tunafungua mkutano, unakuja mbele zetu, unafanya kazi yako, unatufunza sisi na wasikilizaji unawafunza. Vile vile Mungu tunakuomba siku ya leo kuja utangulie, sisi tufate. Shukisha nguvu zako kutoka mbinguni. Tunakuomba Mungu Roho Mtakatifu atembee, asanyike na sisi, asanyike na wenye wanasikiza, asanyike na wenye wako hospitali, wenye wako kwa barabara. Mungu tunakuomba wenye wanasikiza hii neno Baba ifanye kazi, wengine wafungue, wengine waokoe, wengine waondolee dhambi, wengine wapeleke kwa msamaha wenye wamekukosea. Sisi ni binadamu tumejaa kimwili na damu Baba, tuko wenye makosa. Tunakuomba Baba ushukishe damu yako, sisi wote tutangaze, hata na sisi wenye wanaenda kufanya kazi yako, ondoa akili zetu, ondoe mafikirio, uondoe vyote mchanganyo ya shaitani, mchanganyo ya dunia, mchanganyo ya mapitio. Baba yetu tunakuomba tuoshe, tutangaze ili tuwezeke kutumika kazi yako. Hatustahili Mungu, tunajijua. Tuko kwa dunia imejaa mingi, tuko sisi binadamu tumejaa kimwili, tuko bado duniani Baba. Ndio maana tunakuombanga wewe ni mtukufu wa watukufu. Hatuwezi kufanya kazi yako kama hujatutangaza. Hatuwezi kufanya kazi yako kama wewe hujakiti. Sisi tuondoke. Kujifundisha watoto wako kusoma Biblia, kujifunze watoto wako wakati wanafunza wakati wako mahali popote wafungue masikio, wengine wapatie kuelewa na kujua vile tunafunza. Wasikuwa wanasikiza wanaondoka bila kuelewa. Hapana, wewe ndio msomesha, kuja somese. Sisi ni wanafunzi, kuja kiti Baba, kuja kae, kuja fanye chochote, kuja tangulie, kuja tukuelewe. Funza vile tunaelewa, funza vile tutasikia na masikio yetu, tukaona yenyewe ni wewe Mungu ulikuwa wa mwanzo mpaka sahi, Mungu wa milele na milele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Yesu Kristu mwenye aliyotuongoza.
Amen. Asante sana dada kwa maombi mazuri kama hiyo, sababu wanasema maombi ni silaha kwetu sisi wa Kristo. Mkristo ambaye hana maombi, ndugu yangu, na ndio kwa maana hawezi weza kutoboa wala kuweza kushinda, sababu maombi ni silaha kwetu sisi. Basi wasikilizaji wema, popote mulipo, tunasema asante kwa kututega masikio, kwa kusikia neno la Bwana. Tunasema Mungu awabariki na wazidishie tena baraka kubwa. Munafanya kitu cha maana sana, kazi ya maana sana. Ndio kwa maana Mungu anatuacha kwa ajili ya neema yake na kwa wema wake, sababu Mungu ni mpendwa na Mungu alitupenda sisi wanadamu. Na ndio kwa maana tunapokuja kusema kuneno, kuzungumza juu ya neno la Mungu, inabidi sisi wenyewe tuanze kujitambua.
Kwa nini tunakuja kuzungumza kwa neno la Mungu? Yeni kwa nini tunatangaza neno la Mungu? Tunatangaza neno la Mungu ili popote tulipo, sababu Mkristo ukikuwa kama wewe uko mwanadamu na hausikie sauti ya baba yako, kama wewe ni mtoto unaishi hausikie sauti ya wazazi wako, unaweza fika kwa wakati wewe mwenyewe unaanza jigambo, nasema mimi ndimi ninajua na mimi niko wa hatari sana. Lakini ukikuwa unasikia maagizo inayotoka kwa mzazi wako, inakuletea furaha sana, nazidi kukujenga tena, inazidi kujenga ndani ya maisha yako na kujua vile unaweza ishi katika dunia hii. Sababu na ndio kwa maana Mungu alipoumba mwanadamu alileta sheria akisema, umheshimu baba na mama yako ili upate kuishi maisha marefu katika dunia hii. Inamaanisha ya kwamba kama wewe hauna mashauri ya mzazi, ndugu unayedharau mashauri ya mzazi, unaweza fika kwa wakati wewe mwenyewe unajipoteza katika dunia. Na dunia hii, sababu hauna mashauri, utaweza kuangamia katika dunia hii, na utafika muda yako unadanganywa na dunia, na unaenda kufa na wakati yako na haiyafika, na miaka yako haiyafika, na uyafika kwa ahadi yako ambayo ulikuwa umeiahidia ya kuweza yenye utafanya hapa katika dunia. Lakini kikiwa unaongozwa na mzazi wako, inakuletea furaha na kuzidi kujikinga katika dunia hii, kutembea katika njia mchafu, wala kujitenga na itaweza kuletea hata kujitenga na baba yako na hata na jamaa yako. Unakuwa unajifanya mwana mpotevu. Nakumbuka ndani ya Biblia kuna mtoto ambao walisema, mtoto aliyekuwa mtoto mpotevu alikuja mbele ya baba yake akamwambia baba, akaleta mawazo, baba nipe yangu. Akamkaza baba, baba akampatia sehemu yake. Alipompatia sehemu yake, mtoto alikamata sehemu yake akaenda akapotea katika dunia, akaenda kula raha, akacheza, akafurahi sana. Alipofurahi sana, sababu hakukuwa karibu na mzazi wake ampe mashauri na vile anaweza kuchunga ile sehemu ya mali yake, alienda kaangamia katika dunia. Dunia ilimuangamiza. Alisema yeye anakula kuraha, lakini raha ndio imemkula. Akafika kumwisho. Unajua kitu yenyewe unapata bure unaikula, haujui hakwake na maumivu yake. Lakini angeliomba sehemu yake ya mali, anakuwa karibu na baba yake, babake angelimwagiza vile ya kuchunga sehemu yake ya mali. Wakati alipojitenga na baba yake, yenye imetokea, nadhani wengi mnaijua, yenye imefikia kwa mtoto. Mtoto akafika kufika kwa wakati ya kutamani kukula hata kule na nguruwe. Maganda chakula ya nguruwe naye nakula, na alikuwa anataka kule pamoja na. Inaonekana pale, unaona pale kama ni maisha ilikuwa mubaya sana, ilikuwa shida na matatizo, sababu ya kukosa maarifa ndani ya wazazi wake. Na sisi wakati Mungu alipotuumba hapa mdunia, Mungu alitupatia maagizo vile tunayeweza kutunza sehemu yetu ya mali ambayo yenye alikuwa ametupatia. Sababu Mungu yeye ni mzazi, na aliona ni vyema mtoto anastahili kuwa na sehemu yake ya mali yake. Na ule Mungu alipotupatia sehemu yetu ya mali, tukaona tukutosheka na ile ambayo yenye atupatia, tukatamani tukule na hata ile yenye alikuwa amebakia nayo, alikuwa ametuwekea, anze tuone kama tuanze kukomaa ndio tukule kwa ile, atupatie sehemu ile.
Akatupatia vyote mu mikono yetu, lakini mwisho yake mwanadamu akapotea, akakula, akatoka maagizo ya baba yake, akazama. Alipozama ndio Mungu yeye hakufurahi kwa kuzama kwa mwanadamu, akasema bora niweke mwanadamu Adamu mwingine ambaye weza kuleta tena uhusiano wangu, anayeleta tena ile uzima. Ile yote tumeisoma, tulisoma katika ile Waroma sura 5 mstari wa kwanza kwa mstari wa 12. Hasa leo ninataka tujue, tunataka tujifunze Mungu alizungumza na sisi nini, na tulikuwa tumekufa. Amesema tumepotea, tumepotea mbele ya Bwana. Tumepotea je? Na ndiyo leo sababu wewe ndugu mpendwa unayesema si unataka kumtambua baba yako, unataka fanya mapenzi ya baba yako, na kabla haujajua mahali kwenye ulikuwa umepotea, hauwezi tena kufahamu, hawezi kufahamu tena yaliyo, hawezi fahamu tena mawazo ya baba yako mazuri anayokutayarishia tena nyuma yako. Na ndio kwa maana yabidi uanze ujue wapi nimefanya nini, wapi nimepotea, baba nimemkosea nini. Ujitambue sasa, kisha jitambua, njo unaweza kurudi kwa baba na baba anaweza kusamehe. Lakini kabla hujajitambua ndani ya maisha yako, hata ukisema se mimi nimeamini Yesu Kristo na huyajua kwa nini ulikosaka mbele za baba yako, kwa nini ulikosea babako, ulimkosea nini, hautaweza kuishi tena kuweza kufanya mapenzi ya baba yako. Inabidi kwanza uanze kujitambua, mimi ni nani mbele za Mungu. Uanze kujitambua, useme mimi, kwa nini Mungu anataka tena ni tubu? Kwa nini Mungu anataka tena nizaliwe upya? Ile sasa yabidi uanze kujua makosa yako, wapi kwenye umepotea, ndio utaweza kupokea huyu Adamu wa pili ambao wenye Mungu alituwekea kusudi uweze kuishi naye. Sababu kisha tambua wapi kwenye ulikuwa umekosea, na wakati utapokea huyu Adamu wa pili utaweza kushika vema ule Adamu wa pili na kumuishi ndani na kuweza kutembea katika mapenzi yake. Sababu ukikosea unaweza rudia tena kule nyuma. Ndiyo tulikuwa tunataka tuone, tusome Mwanzo. Nilikuwa nataka tusome Mwanzo kwenye mwanadamu ametokea na wapi tutafika kuwapi kwenye mwanadamu amepotea mbele za Mungu. Ndio, asante. Tutasoma Mwanzo sura 1 mstari wa 26. 20 tasoma Mwanzo sura 1 mstari wa 26. Tuendelee tusikie wapi mwanadamu alipotea na wapi mwanadamu ametokea. Kwa nini mimi leo mimi kweli na mimi niko Adamu, wala mimi leo niko mimi mwanadamu, mimi ndiye nilimkosea Mungu? Nilimkosea Mungu aje?
Dada umefika? Soma.
Mwanzo sura 1 mstari wa 26. Akasema, Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya nchi zima na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba. 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, muzidi na kuongezeka na mujaze nchi na kuitisha na mutawale juu ya samaki za bahari na ndege na anga na kila kiumbe kinachotambaa nchi.
Endelea.
29. Mungu akasema, tazameni, nimewapa nyinyi kila mboga ikizaa mbegu iliyo juu ya uso wa nchi, na kila miti ndani yake ni tunda la muti likizaa mbegu kwenu utakuwa kwa chakula. 30. Na kwa kila nyama ya dunia na kwa kila ndege ya anga na kwa kila mtambazi juu ya nchi iliyo hai nimewapa majani yote na mboga kwa chakula.
Endelea.
Na ilikuwa hivi. 31.
Endelea.
Na Mungu aliona kila kitu kilichofanya, na tazama, kilikuwa kizuri sana. Na ilikuwa magharibi na ilikuwa asubuhi, siku ya sita. Tunaishia hapo.
20 unafika ku 29. 30 na
31.
31. Tumeona hapa kama Mungu yeye alitupatia yote tuitawale, akatupatia yote, akatuagiza yote tukule. Tukaona hapa yote tutawale, yali manyama, mandege, kila kitu chochote alianza tupatia yote tukitawale. Masamaki yenye kwa katika bahari akatupatia yote. Mwanadamu yule aliyeumba aitawale, akampatia yote na iwe chakula yake, majani iwe mboga yake, na kila chochote. Hakuna chochote chenye umesikia nasema Mungu alisema se hiki tusikule. Hapana, amesema vyote tuvitawale na kukula tukule. Kama vile wewe mzazi unaweza zaa mtoto yako, baadaye kisha koma unampatia, unakamata kwa shamba yako unampatia ndani ya shamba yako. Wakati unampatia kushamba mahali kwa talima, namwambia hii yote nakupatia uitawale. Lakini alipofika Unampatia sasa, unamwambia ninakupatia, lakini usiuzishe, usiuzishe. Wakati utauzisha hautakuwa umenifurahisha. Basi mwanadamu alipofika kwa wakati ile Mungu alipompatia yote, mwanadamu akavitawala vyote, akamwagiza na kuzaa wajaze nini? Wajaze dunia. Lakini mwanadamu yeye hakufurahia na ile ambayo yenyewe alikuwa wamempatia. Akatamani akule hata kwa ile ambayo tunda yenyewe wamefanya, ile mti ambayo yenyewe walikuwa wamemkataza. Mwanadamu alipokula katika tunda ile, angalia kama mwanadamu aliweza fani, aliweza kupotea, aliweza kuangamia, aliweza kuzama, sababu ametoka katika maagizo ya nani? Maagizo ya babaye. Aliweza kutoka ambao kwenye babake alimuagiza, aliweza kupotea hata akafika kwa wakati ya kufa. Na ndiyo nilikuwa nataka hapa nisikie, kuna mahali kwenye nilikuwa nataka tuchangie. Adamu kwenye alikuliaka muti, Adamu kwenye alikuliaka kwa ile tunda alipotoka katika maagizo ya nani? Maagizo ya Mungu. Ndio kwenye nataka tuchangie. Nilikuwa nataka tusome kama sura 2 mstari tuanze kwa mstari wa 8.
Tunaenda Mwanzo sura 2 kuanzia kwa mstari wa 8.
Tutasoma Mwanzo sura 2 mstari wa 8.
Ndiyo. Ndiyo.
Tusikie wapi Mungu tulipata maagizo. Pale tumesikia kama pale tulikuwa tulipatia yote tukakula tukala, lakini tulipokula ile haitoshe neno langu ambayo nilikuwa nataka zungumzia vizuri. Hapa tunaingia katika
8.
Mwanzo sura 2 mstari wa 8. Tuendelee wapi ndio tutajua zungumzo langu ambayo yenyewe Mungu alitaka tuchangie leo.
Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu ambaye alimfanya.
Amen.
9. Kutoka udongo. Bwana Mungu akaotesha kila miti wa kupendeza macho na mzuri kwa chakula.
Ndio.
Muti wa uzima vile vile ulikuwa katikati ya shamba, na muti wa kujua uzuri na ubaya.
Amen. Amen.
Muto ukitoka katika Edeni kunyesha miji shambani, na kutoka kule ukatengwa na ulikuwa vichwa vine. 11. Jina lake la kwanza ni Pisoni, ndiyo unaozunguka nchi nzima ya Havila, pale Hazabu ilipokuwa. 12. Na dhahabu ya nchi ile ni nzuri Kule kuna bonde, kuna bendora na kiti cha rangi. 13. Jina la moto wa pili ni Gihoni, ndiyo unaozunguka nchi nzima ya Ethiopia. 14. Jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndiyo unayetembea mbele Asuria. Mto wa nne ni Frati. 15. Bwana Mungu akatwaa muntu akamtia shambani mwa Edeni kulima na kuchunga.
Amen.
16. Bwana Mungu akaagiza muntu akasema, wakila kulima akasema, usile wakila muti wa shamba unaweza kula. 17. Lakini muti wa kujua uzuri na ubaya usile, usikule ama usile, kwa maana siku anapokula hakika hutakufa. 18. Bwana Mungu akasema, si vyema muntu awe peke yake, nitamfanyia msaidia anayefaa kwake. Kwa kusema msaidizi ama msaidia, ama kumeandikwa msaidia, unaweza kusema msaidizi anayefaa kwake. Na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila nyama ya mwitu na kila ndege ya hewa, akawaleta karibu na muntu kuona atakavyowaita, na sawasawa muntu alivyoita kila kiumbe cha uzima, hili jina lake. Okay. Hili jina lake. Muntu akawapa majina ng'ombe zote, ndege za hewa na kila nyama ya mwitu, lakini msaidia kwa muntu hakuonekana.
Amen.
Na Bwana Mungu alileta usingizi mwito kwa kuangukia muntu akalala. Akatwaa mmoja wa mifupa ya mbavu zake, akafunga nyama kwa pahali penyewe na fupa kwa mbavu Bwana Mungu aliondosha kwa muntu, akafanya mwanamke, akampeleka karibu na muntu. 33. Adamu akasema, huyu sasa mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa maana ameondoshwa katika mume.
34. Kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake, atafungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. 35. Nao wawili walikuwa watupu, mume na mke wake, wala hawakuona haya.
Amen, amen.
Tuendelee tupate answer. Tunafikia kwa sura 3. Kwa
20 na
imeishia, tunaenda kwa sura 3 juu ndio tunapata answer.
nimetoka pale.
Hapa tunaenda kupata nyoka.
Kisha umefika, tumesoma hapa, tumefika 25.
Twende kwa sura 3.
Tukasikia hapa tuko tunajifunza nini? Hapa tunajifunza wapi mwanadamu
Aliyokosea.
alitokea, mwanadamu ametokea wapi na mwanadamu alipotea wapi. Hapa tuko tunaendelea, kila mtu tujifunze, kwa sababu kijua wewe kama wewe ndiye Adam, wewe ndiye mwanadamu na wewe ndiye wewe Adamu wa kwanza. Na ndani ya Adamu sisi wote tulitokea katika Adamu. Na wakati ule Adamu wa kwanza alipopotea, nasi pia tunakuwa tumekwisha kupotelea ndani ya yule Adamu. Na ndio kwa maana wakati tulikuwa hapa katika wiki ilipita, tuliweza kuona ya kwamba yule Adamu wa kwanza ameleta kifo, ndio Adamu wa pili yeye ameleta uzima. Na ndio kwa maana hatuwezi enda kwa Adamu wa pili kabla hatujaona wapi, haujajitambua wewe ndugu kama wewe ndiye Adamu wa kwanza, wewe uliyekuwa na wewe umekufia katika Adamu yule, na lazima wewe ujitambue, ujue ya kwamba mimi niliyekuwa mfu katika yule Adamu wa kwanza, lazima nimpokee, inabidi nimpokee yule Adamu wa pili ili nirudie katika ile uzima ambayo yenye Mungu amenitayarishia. Na ndio kwa maana umesikia hapa amesema akaumba mti akaweka mti ya uzima ilikuwa katika bustani ile, tutaendelea pale. Ilikuwa ndani ya bustani mule, na muti na ile muti ya kifo nayo pia ilikuwa ndani ya ile bustani. Lakini mwanadamu wakati alipotoka katika maagizo, ndio tuko tunaendelea tusikie wapi kwenye mwanadamu alipotea. Hapa tulishajua, tumesikia ya kwamba yule Mungu alipoanza tayarisha shamba la Edeni, alipomaliza kutengeneza shamba la Edeni, aliweza kumuleta mtu yule aliyemuumba akamuweka ndani ya ile shamba. Alipofika ndani ya ile shamba, Mungu aliweza kumletea kila kitu chochote ambacho chenye Mungu aliumba, akileta mbele yake. Aleta manyama, ameleta miti, ameleta kila kiumbe chochote, masamaki ameleta, mandege ameleta, ameleta viwili viwili. Alipoviweka katika alivyoonyesha mwanadamu, mwanadamu aliweza kuviita kila kiumbe, akiliweka, alikiita jina yake. Alipokiita jina yake, mwanadamu ndio huyu Mungu akampatia maagizo. Akisha mpatia maagizo, akamwambia yote nakupa utawale na iwe chakula yake. Lakini Mungu alipoangalia mwanadamu hafurahi, hana cheko juu ya viumbe vile vilivyokuwa viwili viwili, lakini mwanadamu hakuweza kufurahi. Mungu akamlalisha, akampatia usingizi mnono. Alipompatia usingizi mnono, akamtosha ndani ya mifupa yake, ndani ya nyama yake akatosha mifupa mmoja, ndiyo ubavu, akamtengenezea ndani mwanamke. Alipomtengenezea mwanamke, unaona wakati Mungu alipatia Adamu maagizo, Eva hakukuwa.
Ndiyo. Hakukuwa.
Hakukuwa. Unasikia? Lakini Eva kama hakukuwa, alikuwa ndani ya mwili ya nani?
Ya Adamu.
Mwili ya Adamu. Na ndio ndani ya ile mwili ya Adamu ndio kwenye Mungu alimtoshea, alitosha ubavu, akamtengenezea mwanamke.
Akatoa mfupa,
Alipomtengenezea mwanamke, ule mwanamke Mungu akawaagiza, akawaambia yote na wape mtawale. Alipowaambia watawale ile, alipowapa watawale yote,
lakini akawaagiza mti wa uzima hiyo wasiguze.
Mungu tena akasema akampatia tena maagizo. Niko naona hapa mstari wa 17 akisema, amesema walakini matunda ya mti
Uzima
wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
mtakufa,
Mungu akahakikisha wakati utatoka katika maagizo yangu, wakati utatoka katika maagizo na kula kwa hii muti ya tunda hii ya kutambua mema na mabaya, hakika utafariki, utafariki kamwe.
utakula matunda hiyo.
Unaona? Hasa hapa wewe mwanadamu ndiye unastahili kusikia hii maagizo yako wewe, kwa sababu sisi sote tulikuwa tumetoka katika ndani ya Adamu. Sasa ukisema mimi siko mwanadamu, yule Adamu ndiye alifanyaka ile, unakuwa hautaweza kujitambua, inakuwa hautaweza kutambua, na ule Adamu wa pili hata akikuja mbele yako hautaweza kumtambua, sababu hawezi tambua ule Adamu wa pili na haujatambua Adamu wa kwanza. Na ndio kwa maana wengi wamesema, kuna wengi ambao kuna mtu wako tunachangia naye mchana leo anasema bile vya Adamu ni vya Adamu. Mungu mimi ananiagiza ananiuliza yangu makosa yangu njoo yenyewe ninaleta kwa Mungu, sababu Adamu mimi sikukuwa kwa Adamu. Nikamwambia hapana, Adamu yule ni wewe, sababu yule Adamu alikufia, sisi wote tulikuwa ndani ya Adamu na sisi wote tumetoka katika Adamu, na ndio kwa maana sisi wote tuko wafu, tulikufia ndani ya Adamu. Sababu hii muti alipokuwa ameagiza Mungu anaagiza Adamu asikule kwa hii muti ya kutambua mema na mabaya, sisi wote tulikuwa ndani, kama vile Eva naye hakukuwa na Adamu wakati ile, lakini yote maagizo ilipokelewa kwao.
Ndiyo, ndiyo.
Na ndio kwa maana na wewe kama ukikuwa unajua umetoka ndani ya Adamu na ulifia ndani ya nani? Ndani ya Adamu.
Wakati Adamu waliokosea Mungu akakula tunda ya uzima yenye aliwaagiza nti msikule, mkikula mtakufa. Wakati waliokula hiyo tunda wakakufa, yeye na Eva. Wakati walishamaliza kukufa, watoto wote wenye waliotokelezea kwa tumbo ya Eva na Adamu wakuwa wamebarikiwa kutoka mbinguni juu walifanya makosa bila baraka.
Ndiyo. Na wewe kama uko wewe unajua kama unajua
Sasa tunaona nti mwanzo walianza kuumba Adamu na Eva, na kizazi chote kinatokelezea pale kwa Adamu na nani? Na Eva.
na Eva.
Sasa wakati waliokula hii tunda, juu waliwaambia na wakataza msikule, wakati mtakula mtakufa. Ndio wakati waliokula walikufa, walifariki. Oendo jaangalie, kuna wakati kama tuseme wenye niwaletee mfano gani? Unaweza kupanda mbegu, tuseme kama umepanda maragwi ama umepanda mahindi, wakati natokelezea juu ile yenye inakuanga imekuliwa na dudu iwezi kukomara vizuri na iwezi kutoa mahindi mzuri. Ile yenye jakuliwa madudu itakomara, itatoa mahindi mzuri. Sasa ndiyo sisi saa hii Wakati Adamu aliyokosea Mwenyezi Mungu, wakati anakufa, anafariki, tunafariki ndani yake na Adamu na Eva. Wangezaa kitu mzuri juu chikuwa china baraka, walikuwa wamekufa. Ndio tukatokelezea kwao tuko wenye zambi.
Tukizaliwa na tuko wafu, sababu sisi wote tulikuwa ndani ya Adamu.
Tulikufiwa ndani juu aliwaambia mkikula hii matunda ya uzima mtakufa. Ndio wakati wenyewe walijitumikiliza wakakula bila baraka ya Mungu, bila kupewa ruhusa, bila kuambia nti sasa ndio wakati huu mkule matunda hii. Ndiyo maana sisi wote tulifariki ndani. Chochote chenye waliozaa wakati huo chikuwa kizuri juu kilikuwa kimefariki. Ni vile nimewaletea mfano wa mahindi, ndio waangalia mahindi yenye imekuliwa na dudu, uone kama itatoa mahindi mzuri. Uangalie na ile mahindi yenye mekomara bila dudu, itatoa mahindi iko kwa mfano gani? Itakuwa mahindi poa. Endelea mtumishi wa Mungu.
Ndiyo. Sasa ili inaonekana sasa wewe na wewe kwa mfano unaleta ile mfano ya mhindi. Ukipanda muhindi, muhindi haitakupatia maharagwe. Muhindi itakupatia muhindi, sababu ndio mbegu ambayo ulipanda.
Ulipanda.
Ile mbegu yenye umepanda ndani ya udongo, umetia ndani ya udongo, itaweza kuzaa matunda na matunda yote itakuwa tu ni maharagwe, mami itakuwa muhindi.
Ndio. Mahindi. Ndio.
Unasikia? Hautaweza kuchuna ndani maharagwe na umepanda muhindi.
Ndio.
Na ndio kwa maana na sisi ambao tulitokea katika Adamu, sisi wote tulikufia katika Adamu.
Ndio.
Sisi ndio wa Adamu wa leo.
Sisi ndio ile mahindi yenye ilikuliwa na dudu. Sisi tulikuliwa ndani.
Sisi tulikuwa wafu.
Tukafariki ndani, tukabaki kule kama kitu chenye cheleweki. Juu tu kupewa baraka kutoka kwa Adamu na kutoka kwa Eva.
Si unaona?
Walizaa zao zina baba zina mama. Walizaa chao chenye chilifariki ndani chenye chilitoka. Kama utapanda mahindi itatoka kama ni mahindi. Kama utapanda maragwe itatokeleza kama ni nani? Ni maragwe. Lakini wao chenye chilifariki ndani mwao ni chenye walizaa. Tukazaliwa sisi wote tuko na makosa.
Ndio sisi wote tulikuwa wafu. Tulizaliwa na tuko wafu.
Na zambi.
Tulizaliwa juu tunaangalia, tunaonekana vizuri, tunaonekana sura mzuri, lakini ndani tulikuwa wafu.
Lakini ndani tumefariki.
Na ndio wakati kama uko mufu, hakuna chochote unaweza kifanya kikiwe kizuri.
Tukazimika.
Hakuna chochote unaweza zaa tutazaa kizuri.
Mufu, kwa mfano mtu akishakufa ako kaburini, haezi kufufuka tena akiwa kama wewe mzima. Anafufuka wakimuita shaitani, anafufuka wakimuita kitu chingine. Akija ni ile pepo mbaya juu ni mufu. Hata ukimuona sahi mlizika jana, wakati unatembea kwa barabara unakutana na yeye ni yeye ndio mzima, utakimbia ndugu, si ndio? Utaona kitu chenye hapana, haiwezekani.
Haiwezekani tena mtu ambaye tumezika tena ameshimama.
Tumezika jana na kwa nini amesimama amepatiwa uzima na nani?
Hapana.
Hapana. Na kwa juu tunakumbuka tunagojea Yesu Kristo akuja tufufue tena tukue wazima. Wakati unaona mtu mwenye aliyozikwa jana leo anatembea, so utakimbia na kujificha.
Ndio.
Utaona hiyo ni mnyama yenye natoka msituni.
Sasa mstari wa 18 ndiye anasema pale Mungu alishaumba vyote, alishaviweka ndani ya macho ya mwanadamu, amemwekea, mapatia ruhusa yote kutawala.
Akavipa baraka.
Na ndio hapa Mungu akaangalia ni vyema. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia. Ile ni maagizo ya Mungu. Ile sasa Mungu yeye mwenyewe anaona tena ni vyema kumbe mtu kuwa na msaidizi.
Msaidizi.
Na Mungu akasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi amfanane naye. Unaona mwanadamu sasa apale Adamu, Mungu anamfanyia mwanamke anayemfanana, sababu aliona mwanadamu hakufurahi. Bwana Mungu
Msaidizi.
akamfanyiza kutoka katika uchi achi kila nyama wa msituni Na kila ndege wa angani, akamuletea Adamu.
Mifupa.
Pale ilikuwa decision ya nani? Ilikuwa decision ya nani? Ya Mungu muroho yake, sababu aliona mwanadamu haona furaha, ili aone atawaitaje.
Kwa mafikirio yake.
Pale anaanza kuangalia kama ufahamu mwanadamu anaanza kuwa na ufahamu, unasikia?
Ndiyo,
Kama mwanadamu anakuwa atamuitaje kila kiumbe hai jina lililolita Adamu likawa ndilo jina lake. Unaona mwana Mungu iko na akili. Wakati alipomaliza kuumba ule mwanadamu akamletea vyovyote vyenye viumba, aone kweli huyu mtu amekwisha kuwa na ufahamu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akamletea sasa vyote. Alipomletea akavizungu, akasema hii mti ni kitu gani? Ni simba, hii ni nini? Nyama gani? Yote mwanadamu akavita jina, vikakuwa ile alivyozungumza. Mstari wa 20, Adamu akawapa majina yao kila nyama wa kufanywa wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakionekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Unaona sasa Mungu sasa ameangalia sasa Adamu hakuna chenye naona cha kumfanana. Mungu Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake, ubavu wake sio mambavu zake. Msikuwe mtu anakudanganya aseme Mungu alitosha kama mbavu nyingi.
Alitoa mbavu
Hapana. Mungu akamletea usingizi munono mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mara mahali pake. Maana kwenye alitosha ubavu, Mungu aliweza kufunika hako nyama kusionekane, kusibakie wazi. Na ndio kwa maana ukiona kwa mbavu za mwanaume hazienei pande moja. 22. Na ule ubavu aliutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, sio wanamke, mwanamke mmoja, akamletea kwa Adamu. Anamletea kwa nani?
kwa Adamu.
Kwa Adamu. Okay. Adamu akasema, sasa huyu ni mbavu katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, sio wanamke, mwanamke mmoja, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Si unaona? Eva wakati Mungu aliumba vile vyote alimletea mbele ya Adamu, Eva hakukua. Sasa na wewe mwenyewe Adamu, ile Adamu mwenyewe alifanyaka makosa, na wewe haukukuwaka.
Ndiyo,
Lakini ona Adamu wakati alipofanya makosa ilikamata sisi wote wanadamu.
juu
Eva naye akaendea ndani, aliyekuwa ametoka mubavuni wa nani?
ndiyo, wa Adamu.
Wa Adamu, naye akaitwa mtu wa zambi.
Kwa juu wakati Mungu anaagiza, at least Adamu angesema hapana, sitafanya hivi, babangu alisema nisifanye hii, nisikule hii muti ya uzima. Lakini na yeye alikubali
Akakula.
vile Eva alimwambia tukule, na yeye akafanya nini? Akakula. Sasa naye angekataa, mwambie hapana, tusiguze. Tuseme kama Eva ndiye alileta hiyo hiyo disi wachangie, angemwambia hapana, hii disi hapana, haiwezekani mbele za Mungu. Alitukataza kukula hii tunda ya uzima, tugojee mpaka wakati atatupa ruhusa,
Sasa
na tuambie wakati tutakula tutakufa.
sikia hapa. Sikia sasa ile yote tutaipata ile kwa ile mstari wa ile sura 3, kwa sababu muda sio karibu na sisi.
3.
Tumeenda. Lakini tutaiona tu hata siku Jumatano tutaiona.
Tutaongezea
Tuchinga tunamalizia hapa, tuone kwenye Adamu hapa Mungu amekwisha mweka sasa katika bustani, amempatia maagizo.
bustini.
Mstari wa 20 na nisomee 24.
Kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake na atafungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
Unasikia? Na ndio kwa maana nasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba na mamaye na ataambatana na mke wake, watakuwa mwili mmoja. Ile wakati Adamu, wakati walipomtosha ubavu moja, walimtosha kumuninia Adamu, na sasa wakakuwa wote walikuwa mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Na ndio kwa maana utaangalia kwa ile mstari wa sura 3, ndio tutaangalia wakati nyoka ilipokuja kwa mwanamke ilimuuliza, kuko maneno yenye tutasikia ambayo yenye alijibia kuonekana kama na alikuwa ndani ya ile mwili ya Adamu, alikuwa anasikia chenye Mungu alikuwa amewaagiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haikusema ni Adamu tena alikuja kufundisha bibi yake, amesema mti hii tusikule.
Ndio.
Hapana. Wakati Eva alikutana na nyoka kule, kuna maswali ambayo yenye nyoka amemuuliza. Wakati alipomuuliza, unaona anarudia ndani.
Ndio.
Tumalizie hii, tunafika kwa mstari wa 25.
25.
Hapa tulikuwa kwa mstari wa 4, nimeona kila mtu atamwacha baba na mama yake aungane na bibi yake wawe mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Hakuna sema hii mwili yangu, hii ni mwili ya mwili, ni mwili ya fulani. Hapana, tutakuwa mwili mmoja. 25.
Nao wawili walikuwa watupu, mume na mke wake, wala hakuona haya. Walikuwanga uji maybe.
Si unasema
Hapa natuambia walikuwanga tupu.
anasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Ndio.
Sababu mwili yangu na mwili yako ni umoja, tena kufia tena haya nini? Hakuna haya tena nitaweza kufia, sababu sisi wote ni mwili mmoja. Na ndio kwa maana ukiona bibi na bwana wakioana wachingali na wako katika mapenzi yao, hakuna mwingine anapata haya ya mwenzake. Hakuna mwingine anasema anatazama anasikia haya ya mwenzake. Na ndio kwa maana unaona wanahusiana katika uhusiano mmoja, hata katika wakiingia kunawa wanaona wawili, hakuna mwingine anasikia haya ya mwingine. Lakini wakati shetani akishaingia ndani ya unyumba yako, akishaingilia mmoja, mmoja atasikia haya kwa mwenzake, anaanza jificha, ataanza jificha, anasema hataki mume wake amuone, na mume hataki mwanamke amtazame. Unasikia? Sababu pale kuna kingine kinakuwa kimeisha ingia katika nafasi yenu, kialishaingia katikati yenu, kimekuja kuwatenganisha. Lakini wakati mchingali munapendana, upendo na iko kati ya unyumba yenu, unaona kila mtu anakuwa wazi mbele ya mwenzake. Na naona unyumba inaendelea sawa. Hautasikia mwingine anaweza sema, hakuna mwingine anaweza sema timke wangu iko hivi, wala mume wangu iko hivi. Lakini wakati shetani anaingia kati yenu, ndio nasikia mmoja anaanza teta mwenzake, mwingine anazungumzia mwenzake, mwingine anaanza kufia haya mwenzake, sababu hakuna tena uhusiano na iko pale. Unasikia? Na ndio basi, wandugu wasikilizaji, tunafika kumwisho wa kipindi chetu.
Cha Sauti ya Mwokozi cha leo. Bado tunaendelea na kipindi hichi kusudi kila mtu ajitambue kwa nini inamdai kurudi kwa ule Adamu wa pili. Kwa nini mwanadamu turudie kuzaliwa mara ya pili? Kwa nini mwanadamu Mungu anamwagiza atubu? Kwa nini mwanadamu Mungu anamwagiza atubu? Inabidi uanze kujitambua wapi kwenye umepotea na wapi kwenye unafikia. Kwa nini unastahili kutubu? Ili urudie katika Bwana wako, urudishe katika ile uzima. Yote tutaiona Mungu akikuwa pamoja nasi Jumatano. Basi wandugu wasikilizaji, tunafika kumwisho wa kipindi chetu cha Sauti ya Mwokozi ya leo. Basi kama kuna kingine ambayo unaweza wakati watu tunazungumza umefunuliwa, tunaomba wasikilizaji wema tuchangie neno hili, na wakati ukishatambua neno hili tutaweza kutangaza, tutaweza kuhubiri injili ya Bwana ili watu wataweza kuokolewa. Sababu mtu akishajitambua ataweza kujitambua na anajua inanibidi nirudi kwa Baba, nitubu, nichingali hai. Basi tunaomba yoyote ambaye anasikia ameguswa katika neno hili, anasema leo nataka tengeneza na mimi nirudi, sababu mimi nimejua ya kwamba ni mimi Adamu yule wa kwanza, nilikufia katika yule Adamu, yabidi niingie katika, nimpokee yule Adamu wa pili, nihesabiwe kuwa mwenye haki na nirudishe uzima wangu. Tutasema dada Kirishi wanaosikia anataka tengeneza leo, sababu Biblia inasema leo ni neno, kesho ni hukumu. Leo ni injili, kesho yake ni hukumu.
Tukifika kwa majina, tia majina yako. Sema, ai Bwana Yesu mwenye aliyokufa na kufufuka, mimi Mercy Namara
E Bwana Yesu uliyekufa na kufufuka, mimi Sibomana Vincent
naamini
naamini ni ya kwamba nimeokoka, nimeokoka kabisa, sijalazimishwa.
ya kwamba nimeokoka, nimeokoka kabisa, sijalazimishwa. Naamini na roho yangu na akili na kinywa changu.
Naamini na roho yangu na nina akili na kinywa changu.
Yesu Kristu, nione huruma, futa majina yangu kwa kitabu cha wafu, uiandike kwa kitabu cha uzima.
Yesu Kristo, nionee huruma, ufute majina yangu, uitoshe katika kitabu cha wafu, uiandike kwenye kitabu cha uzima.
Nakataa agano zote zenye walionifanyia, zenye nimejifanyia, zote nakataa, kutoka kwa wajomba wangu,
Ninakataa agano zote zenye amenifanyia na zenye nimenifanyia, zote nazikataa, kutoka katika wajomba yangu, kutoka kwenye kizazi changu, kwa njia zote za Satani, zote nakataa.
kutoka kwa kizazi changu na mipango yote ya shaitani zote nakataa. Naamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristu naamini hivyo.
Naamini Yesu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu Mungu uliyeziumba mbingu na ardhi, Baba tunakushukuru kwa wema wako na neema yako, kwa neno hili unalotupatia tena magharibi ya leo, ya mimi Adamu ambao nilikuwa nimekufia, Adamu wa kwanza. Ndio Baba, ninasikia neno lako, nimekwisha jitambua leo. Nimejua ya kwamba ndimi Adamu yule nilikuwa nimekufia ndani yake, yabidi nimpokee Adamu wa pili anayeleta uzima. Baba, nashukuru kwa neno hili, nashukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa kunipenda na kunijalia Baba, ili nipate kusikiliza neno hili, sababu lisema imani inatoka kwa kusikia. Nimesikia neno lako Baba, inatubidi sisi wote turudi kwako Baba. Ndio maana tunakuomba wewe mwenye uwezo na mwenye mamlaka, wandugu na wakaka na wadada wote waliosikia na kulipokea neno hili, wanaanza safari ya wokovu kwa siku ya leo. Baba, wajalie na neema yako na rehema zako ikae juu ya maisha yao, na Roho Mtakatifu mwenye rehema, mwenye hekima, mwenye nguvu, anayewezeshe na kuzidi kuwafundisha neno hili ili wazidi kuelewa na kutambua, sababu nasema nataka watu wote waokoke na kutambua ukweli. Baba, tunawacha mikononi mwako, tunakuomba wajalie furaha zako na upendo wako kwa juu ya maisha yao. Baba, haya tunaomba tukishukuru kwa sababu natenda kupitia jina safi la utukufu la Bwana Yesu Kristo Mnazareti.
Amen.
Baba wetu Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama vile juu mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuopoe katika maovu, kwani kwako ufalme, uwezo, utukufu na utajiri vyote ni vyako, ukiwa Mungu milele na milele. Amen. Basi wandugu wasikilizaji, tunawatakia usingizi mwema na neema ya Bwana kae juu yenu. Tunaombea amani ya Bwana iwe kati yenu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom.